Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Na hizi ni tetesi za usajili barani Ulaya. Manchester United inapigwa upatu kumnyakua winga wa Wolves Adama Traore. Hata hivyo, Manchester United itachuana na Liverpool na Manchester City katika mbio za kumsajili mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22. Mshambuliaji wa Borussia Dortmund Haaland mwenye umri wa miaka 19 alikataa mpango wa kuhamia Juventus mwezi Januari kwa kuwa timu hiyo ilikuwa na mpango wa kumjumuisha katika kikosi cha wachezaji wa umri wa chini ya miaka 23. Mshambuliaji wa Manchester City Leroy Sane hana mpango wa kuhamia kwa mahasimu wao katika ligi ya Premier Liverpool. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24, raia wa Ujerumani, anaendelea kujiandaa kuhamia Bayern Munich na Bayern Munich wamemwandalia jezi nambari 10. Arsenal wana matumaini ya kumsajili winga anayechezea kikosi cha wachezaji wa umri wa chini ya miaka 21 katika klabu ya Bayer Leverkusen Moussa Diaby. Kinda huyo mwenye umri wa miaka 20 ambaye ni mchezaji wa zamani wa PSG alitengeneza magoli mawili katika ushindi wa Leverkusen dhidi ya Werder Bremen siku ya Jumatatu. Chelsea wanaongoza katika mbio za usajili wa beki wakati wa Kiholanzi Xavier Mbuyamba kutoka kwa miamba ya Hispania Barcelona. Hayo ni kwa mujibu wa wakala wa kinda huyo. Mchezaji wa nafasi ya ulinzi anayecheza kwa mkopo katika klabu ya Newcastle United Dan Rose mwenye umri wa miaka 29 anaamini Mauricio Pochettino, kocha wake wa zamani katika klabu ya Tottenham Hotspur, ipo siku ataifundisha Manchester United. Klabu kadhaa za Ulaya zinamnyemelea beki wa Tottenham Hotspur Jan Vertonghen ambaye anamaliza mkataba wake msimu huu. Mchezaji huyo mwenye miaka 33 na raia wa Ubelgiji amepewa ofa za usajili na Real Betis ya Hispania. Pia vilabu vya Italia Inter Milan na AS Roma wanamtolea macho mchezaji huyo. Kiungo wa Manchester United James Garner mwenye umri wa miaka 19 ataruhusiwa kuondoka kwa mkopo msimu ujao, wakati ambapo vilabu vya Cardiff City, Swansea City na Sheffield Wednesday wakiwa na nia ya kumchukua Muingereza huyo. Chelsea wanapambana kumuuza Victor Moses wakati Inter Milan wakikataa kulipa kitita cha pauni milioni 10 kwa ajili ya winga huyo wa Nigeria. Wakala wa Jorginho mwenye umri wa miaka 28 amesisitiza kuwa kiungo wa Italia ana furaha katika kikosi cha Chelsea na kudai kuwa Juventus haijaonesha nia ya kumchukua mchezaji huyo. Mlinda mlango wa Trabzonspor na anayelengwa na Leicester City Mturuki Oguzhan Cakir mwenye umri wa miaka 24 ametengewa kiasi cha euro milioni 20 na klabu ya Sevilla. Liverpool wako tayari kuwauza wachezaji watatu msimu huu ili kuweza kugharamia uhamisho wa pauni milioni 52 kwa ajili ya mshambuliaji wa miaka 24 wa RB Leipzig Mjerumani Timo Werner. Manchester United wangependa kumshikilia mshambuliaji mwenye umri wa miaka 30 Odion Ighalo kwa mkopo kutoka Shanghai Shenhua, lakini wamerudi nyuma kuhusu mustakabali wa mchezaji huyo raia wa Nigeria baada ya Marcus Rashford afya yake kuimarika. Arsenal wanafikiria kubadilishana wachezaji wa Atletico Madrid kwa mshambuliaji wa Kifaransa Alexandre Lacazette mwenye umri wa miaka 28 kwenda Hispania na Thomas Lemar mwenye umri wa miaka 24 kwenda Uingereza. Neymar mwenye umri wa miaka 28 hataondoka PSG kujiunga tena na Barcelona msimu huu kwa sababu za athari za virusi vya korona kwa uchumi wa vilabu vya mpira, ameeleza wakala wa Mbrazili huyo. Na hizi ni tetesi za usajili barani Ulaya. Hii ni Swahili Media na mimi ni Chicharito JR. Nikome tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia. Pia usisahau tupo Instagram kwa Swahili Media.